Utamaduni wa kusikiliza kero kwa wananchi umekuwa ni utamaduni wa kawaida kwa viongozi wengi mahiri, lakini kutatua kero zilizosikilizwa ni jambo linalofanywa na viongozi wenye weledi mkubwa. Tunaamini chama mahiri na chenye weledi kwa Tanzania kwa sasa ni Chama cha Mapinduzi CCM. Kwa sababu hizo nilizozitaja zinathibitishwa na baadhi ya viongozi wa jumuiya za chama. Nimemuona katibu mkuu wa jumuiya ya vijana ya Chama cha Mapinduzi Kenan Kihongosi anawaita vijana kusikiliza ushauri wao, kusikiliza kero zao na kuhakikisha mawazo ya vijana yanaiongoza jumuiya ya vijana. Nimeona nirudi kidogo katika historia, hasa wakati wa harakati za kujenga chama. Mawazo ya watu yalitumika sana katika kujenga chama. Mawazo ya vijana na nguvu zao zilitumika sana katika kukiimarisha chama na kufanya kuanzishwa jumuiya ya vijana iliyokuja kuwa na nguvu na kuwa muhimili mkubwa wa ustawi wa chama. Viongozi wa UVCCM wamenikumbusha ukomavu huo. Wamenikumbusha ukomavu wanaotakiwa kuwa nao viongozi wa jumuiya. Hivi ni nani atakayeongoza jumuiya bila kujua mawazo yanayoongoza jumuiya yake? Ni nani atakayeongoza jumuiya ya vijana bila kujua kero za anaowaongoza? Sasa kwa kilichofanywa na UVCCM niseme mmenifurahisha. Sasa suala hili la kukaa na kusikiliza ushauri wa vijana tena kwenye ofisi za chama, na wasihi liwe endelevu na lisiishie tu kwenye ofisi za chama, bali liende mpaka kwenye mitaa. Hili si tu la jumuiya ya vijana, bali jumuiya nyingine kama ya wazazi na UWT wanatakiwa kuiga mfano huu. Wanatakiwa kuhakikisha wanazitambua na kutatua kero za wanachama wao. Wanatakiwa kuwa na utaratibu kwa kuchukua ushauri kutoka kwao. Hapa nalazimika kusema ya kuwa kwa staili hii Chama cha Mapinduzi kitaendelea kuwa chama bora, kitaendelea kuwa chama tawala, kitaendelea kuwa chama mfano na kitaendelea kuwa chama kiongozi kwenye siasa za Tanzania. Watanzania kwa ujumla wenu mnatakiwa mtambue jumuiya za Chama cha Mapinduzi zimejitosheleza na viongozi wake wanatosha.
Ilani ya chama, ilani ya chama, chama gani kiboko? CCM kiboko